Mama, TwendePamoja na Rais Samia.
Moja kati ya historia kubwa ambayo ameandika Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kitendo cha kuigawa trilioni 1.3 katika maeneo mbalimbali nchi nzima. Kila mkoa umenufaika, sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya utalii ambayo tunaambiwa wamepokea zaidi ya bilioni 90.2. Hizi ni fedha ambazo zimekwenda kuwanufaisha Watanzania wengi.
Mama, ona sasa umetuletea vifaa vya matibabu, kutibiwa tusipate tabu.
Leo hii nimeamua kuwaambia wananchi tumepata mkopo nafuu huu na tumepanga kwa matumizi haya.
Rais wetu twakuombea thawabu, kwa Mungu Baba akulinde. Mama, TwendePamoja na Rais Samia. Vijana kwa
Fedha hizi zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii kwenye sekta za afya, elimu, utalii na maji. Hivyo basi, natoa wito kwa sekta binafsi kuchangamkia fursa hii kwa kuzalisha bidhaa ambazo zitatumika kwenye utekelezaji wa miradi hiyo: saruji, mabati na mambo yote yanayotakiwa kwenye sekta za ujenzi. Kuna madarasa 15,000 na vituo vya afya 200 na vinakwenda kujengwa na kufanyiwa ukarabati.
Asante kwa mitambo ya kuchimbia visima. Mama unatujali wewe,
Sasa mtazamaji, walimu na wanafunzi wamezungumzia namna ambavyo wanakwenda kunufaika kupitia sekta ya elimu. Tumezungumza nao, hawakusita kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa kifupi nampongeza sana Mama Samia. Ameonyesha uungwana mkubwa sana ambao sio kawaida kwa viongozi wengi wa Afrika kupata pesa kutoka katika IMF na kuweka hadharani kwa wananchi. Naona amepeleka kwenye Wizara ya Elimu kanua madawati ambayo yatachangia kupunguza ile changamoto ya wanafunzi ambao ukienda vijijini huko wapo wanafunzi ambao wanakaa kwenye mibuyu ndo wanasoma, wanakaa kwenye mawe wanasoma, wanakaa chini ya miti wanasoma, lakini kutokana na hiyo gharama ambayo ametoa, amepewa kwenye madawati, kwa hiyo nafikiri itapunguza changamoto.
Mimi kama mzazi na kama mwalimu kiongozi nimeguswa sana na kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hizo trilioni 1.3 kwa kwenda kuwasaidia jamii, familia, kugusa sekta za afya, rahisishia jamii nzima kama hospitali, vituo vya afya, umeona, na barabara, miundombinu.
Nimeguswa na nimefurahi kuona Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, naweza kusema nampongeza sana tena sana sana. Mama ameweza kusambaza huduma mbalimbali. Tunaona leo wadogo zetu, dada zetu watakwenda kukalia madawati. Tunaona kabisa kuna baadhi ya mikoa ni shida, watoto wanakaa chini. Mama ni mzazi, amefikiria hilo. Leo anaweza kusambaza madawati kila mikoa, wilaya yatafika.
Mama unatujali wewe, umekamilisha ujenzi wa madarasa mashuleni na madawati kwa wingi.